Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunakwenda kuzungumza leo kuhusu neno la mwanamume na mwanamke. Hili ndilo neno tutakwenda kuzungumzia kwa siku ya leo, ili kwamba tuweze kuendelesha kipindi ambacho tuliweza kuwa nacho, ambacho tumekwisha kukizungumzia kwa sehemu ya tatu. Bwana awe pamoja nasi. Tutazungumza kwa ajili ya neno ambalo Biblia inayotuambia ya kwamba mwanamke alipewa fursa au kazi ya kuheshimu mwanamume. Mwanamume alipewa kazi ya kumpenda mwanamke. Basi katika neno hilo ambalo ni la mwanamume linalosema kuhusu upendo, huu upendo ambao mwanamume alipewa kwamba aufanye na kuuonyesha na kuutenda kwa mke wake. Roho wa Mungu aliniambia, je, mtu akijiswali au mtu akiswali kuhusu namna anavyoweza kumpenda mke wake, waweza kumjibu namna gani? Ndipo akaniambia Roho wa Mungu, anayekuwa na swali hilo moyoni mwake, jibu ni hili. Waweza kumjibu hivi mtu huyo: je, wakati ulipomchumbia mke wako, kuna mtu alikusukuma au aliyekufundisha kumpenda? Kuna mtu aliyekuambia kwamba ukitaka kumposa au kumchumbia mwanamke au binti, waweza kumwambia neno hili au hili, waweza kujihisi, waweza kumwonyesha upendo huu au huu? Ni mtu binafsi anajisikia msukumo wa ndani. Yule kijana au mwanamume anapotaka kwenda kuchumbia binti au mwanamke, yeye mwenyewe hisia zake za ndani anazisikia, hasukumwi wala hafundishwi wala kuonyeshwa. Anaweza kuelekezwa tu, anaweza kusaidiwa tu kimashauri, lakini hisia za ndani hakuna mtu awezaye kusukuma hisia za mtu wa ndani, ila ni mtu mwenyewe ndiye anayezisikia zile hisia au ile alama ya upendo. Anampenda huyu mwanamke, anasikia kwamba anaweza kuishi na huyu mwanamke. Ule msukumo wa upendo ndio unamsukuma aende azungumuze naye. Baada sasa ya kuzungumza naye, anatafuta strategy au njia ya kuweza kumuonyesha upendo ili mwanamke aweze kufanyaje, aweze kuwa convince au aweze kukubali kwamba tunakubaliana sisi wawili kwamba tutaishi pamoja. Lakini mwanamume ndiye anayeanza kwanza kuleta hoja kwa mwanamke kwamba ninakupenda au ninakutaka. Sasa anaposema hivyo, amesukumwa na nini? Na upendo wa kumpenda yule mtu. Alafu anapofanya hivyo, ndipo sasa huwa anaweka bidii na jitihada ya kwenda kumtazama ule mchumba wake, anamwandikia barua mchumba wake, anataka kila wakati kama anaweza kuwa pamoja naye na karibu naye. Anajisikia kwamba aweze kumuongelesha kila wakati. Huo ni msukumo wa ndani unaotoka kwa upendo.
Ndiyo maana unawaona wachumba ni kila wakati anataka amuone mchumba wake, anataka amuone mchumba wake, anataka azungumze na mchumba wake, anataka amsikie mchumba wake, anataka ajue mchumba wake anaendeleaje, au anataka nini mchumba wake, anataka nini, au mchumba wake anajisikiaje. Yaani anataka maisha ya mchumba wake ayafuatilie karibu karibu. Huo ni upendo ambao unafanya kitu kama hicho ndani ya mtu. Ni msukumo wa upendo, sio msukumo wa watu, sio msukumo wa kuambiwa wala kusukumwa, ni msukumo wa kutoka ndani. Ndio maana unaona kijana anapenda amjulie mchumba wake hali yake kila wakati. Yaani anataka kila wakati amuongeleshe, amjulie hali. Sasa huo upendo ndio ulitakiwa kwamba uendeleshwe katika familia au katika ndoa na uzidishwe, maana mumesha kuwa sasa pamoja. Sasa akitaka kushindwa huyu mwanamume, anaanza kujiundia sasa njia za porojo, akisema kwamba sasa mimi ninampenda, nitampendaje? Je, unakaribia, unakuwa karibu na mke wako? Je, kabla haujasikia hisia zake au kabla haujasikia hali yake wala kumuona, unajisikia namna gani? Ukiona kama imekuwa tofauti na wakati ule ambao ulikuwa ukimchumbia, imekuwa tofauti na hapa umekuwa naye, maana hapo ulisha kuwa na tatizo. Lakini tatizo ni lako, sio la mke wako. Tatizo ni lako, sio la kuomba kwamba ushauriwe. Maana wakati ulimpenda, hisia zako zilikuwa zikikwambia nataka nimuone mchumba wangu, nataka nione mchumba wangu. Kuna wengine wanataka wachumba wao wavae vazi hili au wawe namna hii, wachanue namna hii. Sasa ule wote ni upendo. Hakuna aliye kusukuma kwamba uende mwambie mchumba wako au anavaa hivi wala chanue hivi wala awe hivi. Wewe mwenyewe. Sasa upendo huo ukisha uchanganya, na ni wewe ndio utakuwa capable au kwa capable wa kurudisha kwa njia ya kuomba Mungu akurudishie kile ulichonyang'anywa. Hilo ndilo jibu. Sijamaanisha hawa ambao, maana kwa ulimwengu wa leo kuna wanawake au mabinti wanaanzaga kujitolea, wanaenda kuambia wanaume au wavulana eti ninakupenda, eti ninakutaka, nisikufe na kitu ambacho ninacho moyoni. Hakuna nafasi tuliambiwa kwamba mwanamke ataenda kumchumbia mwanaume. Hiyo sasa ni hali zingine zingine za kigiza, kwa sababu sio sisi tuliyemchagua Yesu, bali Yesu ndiye aliyetuchagua. Sasa wewe ukienda kumwambia mwanamume au kijana kwamba ninakupenda, mimi sitaki kwamba wewe uniambie mimi niko shapu. Sasa ikiwa kama huyu ambaye alienda kutafutwa na mwanaume, wakifika nyumbani anaanza kumdhihaki, anaanza kumtesa, anaanza kumsumbua na kumwona kama vile hafai. Sasa wewe uliyejipeleka unaona utathaminiwa? Ikiwa kama huyu mwanaume hakumthamini huyu mwenyewe alienda kuchumbia yeye mwenyewe kwa kujisikia upendo wa ndani, sasa hakumthamini tena, haendelee na kumthamini wala kumuonyesha pendo la dhati. Je, wewe ambaye ni binti ulienda kujichumbia mwanaume, wewe utathaminiwa au utaonekana ni kikaragosi tu? Bwana Yesu atusaidie. Enyi mabinti, iweni macho, acha kupelekwa na uzunguni wa ambao hauhalalishwi. Uzunguni huo ni ujinga na ni upuuzi. Kumwambia mwanaume eti mimi nakupenda, wewe ndio unajitokeza. Mabinti, tulieni. Hata kama unampenda yeye hakupendi, kaa kimya. Aliye wa saizi yako Mungu atamleta, ambaye atakuja kuonyesha upendo na kukuambia basi huyu atakuwa Ndilo chaguo lako. Lakini usijipeleke kwamba unaenda kumwambia mwanaume kwamba ninakupenda uniowe. Aibu mno. Eti kizungu, eti maendeleo. Hayo maendeleo ndio uharibifu huo. Na sijasema hawa wanaume ambao wanakuja kuchumbia wanawake au mabinti kwa unafiki. Simaanishi hao. Hao mapretender, hapana. Ninazungumza kwa huyu ambaye anakuwa na upendo wa dhati wa kweli. Unapashwa kujua namna ulivyomchumbia mke wako, ukampenda. Haukutaka kwamba awe mbali nawe muda wa saa 5 au saa 2 3. Huo upendo sasa umemleta nyumbani, inakubidi uongeze na kuuchochea, uuchochelee kabisa, uwake zaidi ya uchumba. Cha ajabu, baada ya uchumba ndipo wengine sasa upendo unakwenda kupoa. Lakini hilo sio kusudi la Mungu. Hapana. Bwana tusaidie sana. Ndio maana utamuona mwanamke au mwanamume ambaye hana mwanamke katika kazi za upastere au katika kazi za upresida au uraisi, hawawezi kumuweka wakfu mwanamume ambaye hana mwanamke. Eti aisimamie nchi, eti alisimamie kanisa. Sasa ukijua uthamani wa mwanamke huyu ambaye hata kwa mikataba ya ulimwengu wanasema kama hauna mwanamke hauwezi kuwa rais wa nchi. Kama hauna mwanamke hauwezi kuongoza kanisa. Maana Biblia inasema hivyo kwamba askofu ni mtu asiyelaumika ambaye ana mke mmoja. Bwana tusaidie sana na Bwana tusamehe sana. Alafu ikiwa sasa kama Biblia imeona uthamani wa huyu mwanamke, Biblia au sheria za ulimwengu au mipangilio ya ulimwengu imeonyesha kwamba huyu rais asipokuwa na mwanamke hawezi kuteuliwa kuwa rais. Ni kwamba atafute mwanamke immediately ili kwamba awe na mwanamke tayari ndipo awekwe wakfu kuwa rais wa nchi. Unaona uthamani wa mwanamke huyu? Lakini ulimwengu wa sasa hautaki kuonyesha heshima ya mwanamke, hautaki kuonyesha kwamba huyu mwanamke ana thamani yake. Sasa ikiwa kama hautambui kwa mambo mengine, tambua basi kwa nini hawawezi kumteua rais asipokuwa na mwanamke? Inamubidi wamwambie kwamba tafuta kwanza mwanamke, tuone kama unajua kuongoza mwanamke na nyumba yako, hapo taongoza nchi, hapo taongoza kanisa na mambo kadha wa kadha. Kama wewe mwanamke hauna mwanaume, vivyo hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini sasa unapoangalia mambo hayo na kuyachuja na kuyatazama kibiblia, hata kimaadili, utampa mtu yeyote heshima. Hautamvunjia mwanamke heshima eti kwa sababu ni mwanamke. Naye ana thamani yake, ana thamani kubwa. Mpende mwanamke wako. Sasa kuna wakati mmoja Roho wa Mungu aliniambia, je, umewahi kusikia huyu mwanamke anayeteswa na kudharauliwa kwa ulimwengu? Umewahi kusikia naye akipaza sauti na kulalamika na kujivunia sifa za kuitwa mwanamke kama vile akalinganishwa na kanisa? Huyu anayetetereka na sifa za wanaume ni mwanaume. Huyu anayetetereka sana, huyu anayesumbuliwa sana na kujikweza sana kwamba mimi ni kama Yesu. Neno linasema ya kwamba Umutii mume wako kama kanisa linavyomtii Yesu Kristo. Nani anatetereka sana? Ni mwanaume. Hauwezi kusikia mwanamke naye akijigamba na kujidai kwamba mwanaume unipende, mimi ni kama kanisa, angalia Bwana amenipemanisha na kanisa. Hauwezi kusikia neno hilo kwa mwanamke akijidai kwamba yeye ni kanisa. Lakini Bwana amemlinganisha huyu mwanamke kama vile kanisa, apendwe na mumewe kama kanisa Yesu alivyolipenda kanisa. Lakini anayehangaika na kusumbuka sana na kuteteresha watu na kutetereka yeye mwenyewe na kusurutisha kwamba aheshimiwe kama Yesu ni mwanaume. Ndio mwenye analilia sifa hizo zote ni mwanaume. Hauwezi kusikia mwanamke anapigana, anarumbana, anatetereka, anakosesha watu amani kwamba apendwe kama kanisa. Mwanaume sasa ndiye mubabe, ndiye mwenye kuzililia sifa, ndiye mwenye kutaka kuchangia sifa na nani? Na Yesu. Ndiye huyu mwanamume anayejifanya sasa kama Yesu. Mungu atusaidie sana. Aangalie sasa, huyu mwanamume hajaambiwa kama ni Yesu. Aliambiwa kwamba mwanamke wake amtii kama vile, yani kulinganisha kama vile example ya gisi, modele ya gisi Yesu anaheshimiwa na kanisa. Lakini wababa wengi wamevuka mipaka na kujilinganisha sasa na Yesu. Yaani wao na Yesu wamekuwa sambamba, wamekuwa sawasawa. Lakini Biblia haizungumzi hivyo. Lakini kiroho wanaume wanaonekana kama vile wamenyang'anya nafasi ya Yesu, wao wamejitwika uyesu. Yaani mwanaume analilia sifa na heshima, analilia manake heshima na kuzipigania na kujilinganisha na Yesu. Sio mfano tena, anajifanya sasa yeye ni Yesu wa mwanamke. Yeye anajifanya ni Mungu wa mwanamke. Bwana tusaidie. Bwana turehemu. Sasa mwanamke hautamsikia kililia ukanisa wake. Ukijua mwanamke ana represent kwa Biblia, mwanamke ana represent mambo mengi. Ana represent nchi. Huyu mwanamke ana represent nchi, ana represent kanisa, ana represent mambo mengi sana. Lakini hautamsikia kitatarika kwamba yeye ni kanisa, apiganie kwamba yeye ni kanisa. Bali mwanaume we ndiye anapigania kwamba aitwe Yesu. Haitwi Yesu yani kimaneno kiwazi, lakini kiroho amemnyang'anya Yesu sifa zake. Yani amejilinganisha na kuwa kama yeye ndiye Yesu wa mwanamke. Bwana Yesu atuhurumie sana. Lakini wewe hauko Yesu wa mwanamke huyo. Wewe hauko Mungu wa huyo mwanamke, hapana kabisa. Acha kujilinganisha na Mungu. Acha kumupeleka Mungu nafasi yake. Wewe hauko Yesu wa mwanamke. Wewe mwanaume haukupewa fursa kwamba wewe sasa utakuwa Yesu wa mwanamke, utakuwa Mungu wa mwanamke. Hasha kabisa. Lakini kiroho muko munaonekana hivyo. Wengi wanaume wako wanaonekana kwamba wamejilinganisha na Yesu. Sasa wamebadili neno na kujifanya wao sasa ni wa Yesu wa wanawake, ni wa Mungu wa wanawake. Mumejilinganisha na Mungu, lakini anakuja. Bwana tusaidie sana. Anakuja maana hataki kuchangia sifa na mtu wala shetani. Hataki kuchangia sifa na shetani. Mungu hataki kuchangia sifa na mashetani wala miungu. Hataki kuchangia sifa na kitu chochote. Hataki kuchangia utukufu wake wala sifa zake wala heshima zake na mtu awaye yeyote. Bwana tusaidie sana na Bwana atuokoe. Sasa huu upendo ambao Roho wa Mungu alinipatia Tafsiri ya kwamba huyu anayesema sasa nitaonyesha upendo wa namna gani? Je, wakati ulikuwa unamchumbia mke wako au mpenzi wako au mpendwa wako au fiance wako, je, ulikuwa unaishi naye nyumbani? Ulikuwa umekwisha kulala naye? Hapana, alikuwa nyumbani kwao, lakini ulimudhibitishia upendo wa kweli. Ndio maana kuzaa, usije ukasema kwamba ndio upendo tu umempatia, si niko namzalisha, si niko namzalisha mwanamke, si niko namuemelea mwanamke, basi huo ni upendo unatosha. Hamuna, unajidanganya, haujamconvince Mungu. Je, ulipokuwa ukimchumbia ulikuwa unamuemelea au ulikuwa unamzalisha wakati ulikuwa unamchumbia? Sasa ule upendo ambao ulikuwa unamuonyesha, unampatia mpaka akakubali, ndiyo, na mkakubaliana nyinyi wawili, huo ndio upendo unapaswa kuendelesha, usiokuwa wa kuzaa, usiokuwa wa kuemelewa, usiokuwa ati ninamuemelea basi unarizika, eti hakosi rasio. Huo ndio upendo. Bwana kusamehe mwanaume, Bwana tusamehe. Alafu huo ndio upendo ambao ulimuonyesha kwenye uchumba, ndio ilikubidi uendelee na kumudhihirishia hata mwisho wa maisha. Lakini ulipomfikisha nyumbani, ukawa kama vile watu hawa ambao wanaotoa ushuhuda wanasema, unajua wanaoenda kwa shetani, hawa watu wanaoenda kwa Freemason, kwa shetani, kwa Illuminati na kwa nafasi zingine za kigiza, wanatoa ushuhuda wakisema ya kwamba shetani huwa hakuonyeshi kwamba njoo utatoa kafara, njoo utapata mateso, njoo utapata adhabu. Hapana, anakubembeleza kwa kukudanganya, anakuambia njoo huku kuna pesa, kuna mali, kuna vitu kadha wa kadha vizuri, wala hakuonyeshi ubaya na utata. Lakini sasa anapokukoka na kukuvuta hivyo kwa maneno mazuri yenye ladha, alafu maneno laini yakikuingia sikioni mwako, nasema oh, hapa nimefika. Sasa ukijiunga kwa kundi lile la shetani, wakikuona sasa umeingia, umedumbukia ndani, basi wanaanza kukupatia mikataba, wanaanza kukupatia vitu vya kusaini, wanaanza kukupatia masheria za ajabu ajabu, wanaanza kukutenda vituko vya ajabu, wanaanza kukupatia yani vitu ambavyo unaanza kujuta. Sasa huyu mwanamke naye ambaye anakutana mwanamume ambaye haeleweki, hana upendo wa kimungu ndani yake, huyu mwanamke anafananishwa na huyu ambaye ameenda kwa shetani bila kujua, kwa maneno laini kwamba atapewa magari na mapesa na mengineyo. Sasa na wewe mwanaume unayemuonyesha mwanamke upendo wakati wa uchumba, ukimfikisha nyumbani unaanza kumtesa, unakuwa kama hawa wanaoenda kwa shetani, wanaenda wakiwaza kwamba huko ni salama, ni amani, wanaenda kukumbana sasa na mateso. Wanaanza kuambiwa toweni kafara, fanyeni hivi. Usiwe kama shetani, usiwe kama hawa wanaoenda kwa shetani, wanaenda kuonekana kama vile wamedanganywa. Na wewe usimdanganye mke wako huyo, asiingie kwenye unyumba aanze kujuta kama wale waliojiunga na shetani. Acha mke wako afurahie ndoa, na wewe pia uifurahie ndoa. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Lakini usimfanye mke wako awe kama alienda kuentasiti kuzimu, alienda kujiunga na kuzimu kwa sababu ya masheria, kwa sababu ya mikataba unayomupa, kwa sababu ya tabia chafu unazomfanyia, kwa sababu ya matendo maovu ambayo anaanza kumpatia, anaanza kujuta eti kwamba ningelijua nisingeliingia katika unyumba huu, ningelijua Mungu wangu nisingeolewa na huyu kijana wala huyu baba. Sasa mtu huyu anajuta. Unaona kuna utofauti na yule mwenyewe anajuta kwa shetani. Ndoa nyingi zinakuwa kama vile wanaenda kujientasi, yani wanaenda kujiunga kuzimu, lakini Mungu hajapenda hivyo kwamba ndoa ziwe kama vile kuzimu. Mungu anataka ndoa ziwe za amani na raha.
Bwana Yesu atusaidie sana na Mungu atukinge hakika, maana tunawindwa na mwovu ibilisi kila iitwayo leo. Ewe baba, ukae kwa zamu kwa ndoa yako, umuonyeshe mke wako upendo, na huo upendo ambao Bwana ametuambia akakupatia kwamba utakuwa kichwa cha nyumba yako au mke wako, haijamaanisha kama vile sasa ndo sasa uanze kumpelekesha mwanamke. Hapana. Ujasiri wako huo ambao umepewa haijamaanisha kwamba ndo silaha sasa ya kumbonyeza mwingine chini. Hapana, hapana. Ndio maana utaona watu wengine wakiwa tu na umaarufu wowote ule wanaanza sasa kuwapelekesha wengine. Unaona eh? Bwana tusaidie sana. Ni kuombeana sana wanandoa. Ujasiri wako mwanaume usikutetereshe, usikufanye uanze kuonekana kama wewe uko Mungu wa mwanamke. Usianze kuonekana unajilinganisha na Mungu wetu. Usianze kukufanya wewe uonekane wewe sasa ndiye Yesu. Yesu muweke pembeni, wewe ndiyo sasa uinuke kwamba wewe ndiwe Yesu. Maana mtu anaweza kujiswali, haya maneno huyu mtu anaongea, anayaongea namna gani? Yes, ninaongea vitu ambavyo nina uhakika navyo, kwa sababu nimeambiwa, angalia, kuna waume wengine wanawafanya wake zao yani waonekane kama wao ndio wa Yesu wao kiroho, kimatendo wanaonesha kwamba wao ni wa Mungu wa wake zao, wao ndio wa Yesu. Lakini hakuna mahali Biblia imetuambia tutafanya hivyo au tutatendeana hivyo. Hapana. Sasa ikiwa kama uliambiwa kwamba wewe ni mkubwa wa familia, sasa ujasiri wako huo ambao umepewa usikufanye kuwa na kiburi. Ujasiri wako huo usikutetereshe wewe mwanaume.